Timu ya idara ya maji mkoani Dar es Salaam DAWASA ikiongozwa na kaimu afisa mtendaji mkuu ndugu Kiula Kingu, siku ya leo tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 wamefanya ziara ya kukagua miradi ya maji inayotekelezwa na DAWASA mkoani humo. Ziara hiyo imefanyika ikiwa ni pamoja na kutekeleza agizo la Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alilolitoa wakati wa kuzindua wiki ya maji. Ziara hiyo imefanyika kwa kukagua mradi wa maji unaotekelezwa na DAWASA katika maeneo ya Makongo Juu mpaka Bagamoyo.
Mimi naitwa Kiula Kingu, ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA. Siku ya leo tumeamua kutoka ofisini kuingia mtaani kwenda kuhakikisha ile miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa tuone utekelezaji wake jinsi inavyoendelea, lakini pia kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo alituelekeza siku ya uzinduzi wa maji wa mradi wa 2B2F. Miradi inaendelea vizuri. Tuendelea vizuri na maeneo yote ambayo tulikuwa tumepanga kuyafikisha maji, maji yamefika. Tukianza na mradi ule wa kuanzia Makongo Juu kwenda mpaka Bagamoyo, kuna wateja wale ambao walikuwa mbali ya mita 50 kulingana na mkataba ambao uliwekwa. Maeneo hayo yote tumeanza mchakato na tumeshaanza kulaza mabomba baadhi ya maeneo. Leo tulikuwa eneo ya Nyakasangwe, katika eneo la kwa Mzungu. Ile ni eneo ambalo linaonekana kidogo lilikuwa ni korofi na lilikuwa liko kwenye eneo la miinuko. Tumeshaweza kuunganisha maji. Tayari tumeshaunganisha wateja 120 kwa muda wa siku tano. Kwa muda wa siku tano. Lakini pia eneo lote la ule mradi wa 2B2F kasi ya kuunganisha maji imekuwa ni kubwa. Mpaka sasa tumeshaunganisha wateja 1250 mpaka leo kwa muda wa siku tano tu tangu tumezindua ule mradi. Kwa kasi ni nzuri, mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia niendelee kuwaomba wananchi wote wa eneo lile wawe tayari kuvumilia kwa muda, kwa sababu kazi inaendelea na mradi unapokamilika, baada ya kukamilika kwa mradi inaanza kazi ya kusambaza maji. Na kusambaza maji lazima tupime pressure, tusafishe mabomba, tutoe takataka ambayo kwenye mabomba ili wateja wapate huduma ambayo iko bora zaidi. Kwa hiyo tunaendelea hiyo na hiyo kazi vizuri, na tunahakikisha mpaka itakapofika mwezi wa 6 mwaka huu kwa eneo lile lote la kuanzia Makongo Juu kwenda mpaka Bagamoyo, wale ambao walikuwa mbali na eneo la mtandao watakuwa wameshapata huduma ya maji. Kwa eneo hili ambalo tupo sasa, eneo la Mshikamano, kwenye tenki la Mshikamano, imefanyika investment kubwa, uwekezaji mkubwa wa serikali almost bilioni 4.8 kujenga ile sehemu la booster, lakini pamoja na tenki la maji la lita milioni 6. Pamoja na ujenzi huo, maji haya ambayo yanaingia kwenye tenki hili yanaenda kwenye mtandao wa maji ambao ulikuwepo na exist kwa muda mrefu kidogo, karibu miaka 3 iliyopita. Maana yake ni kwamba sasa baada ya kuweka maji, kinachofuata ni kuhakikisha wale wateja wanakuwa wanapata huduma ya maji kwa ukaribu zaidi. Kwa sisi kama DAWASA kwa eneo hili tunaendelea kuhakikisha wateja wote ambao walikuwa hawapati huduma maji wanaendelea kupata, na kazi hii inaendelea. Hii kazi ni endelevu, sio kazi ya kuisha kwa siku moja, lakini tuwahakikishie tu wateja wetu wa eneo hili la Mshikamano, tumesema itakapofika Pasaka wengi watakuwa wanapata huduma ya maji ambayo ni safi na salama na kwa uhakika zaidi. Tuendelee kuvumiliana, tupeane muda. Kazi zimebakia ni za kiufundi, ni ndogo ndogo, lakini investment kubwa sana imeshafanyika. Tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha tunatua ndoo ya mama kichwani.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Ramadhani Mtindasi, ni mkurugenzi wa miradi wa DAWASA. Leo tumekuja kwenye mradi huu wa Mshikamano. Mradi huu kazi zake kubwa tulizozifanya, tumejenga kituo cha kusukuma maji kama hichi ambacho mnakiona, ambacho ndani tumefunga pampu mbili kubwa. Lakini pia mradi huu umejenga bomba la kilomita 3.1 kutoka pale barabarani kuja hapa na kwenda kwenye tenki. Lakini mradi huu pia umejenga tenki la lita milioni 6. Lengo la mradi huu ilikuwa ni tunataka kuondoa tatizo la maji kwenye eneo la Mshikamano na vitongoji vyake. Kwa hiyo mradi huu utahudumia eneo la Machimbo, utahudumia eneo la kuanzia hapa tulipo kwenda mpaka eneo la Makabe, mpaka kufika Makabe mwisho. Lakini pia lengo la mradi huu uweze kuhudumia mpaka eneo tunaita Muhimbili. Kwa wenyeji wa huko watakuwa wananielewa ninavyosema. Kwa hiyo kwa nini leo tuko hapa? Tuko hapa kutaka kuwaeleza wananchi kwamba wawe na matumaini. Mradi huu tumekamilisha kwenye ujenzi wa structure kama hivi, lakini bado mradi uko kwenye majaribio. Kwa Kuna maeneo ambayo tayari tumeshayafikia na yanapata maji, lakini kuna maeneo bado hatujayafikia, lakini tutayafikia na yatapata maji kwa sababu tulifanya design proper na tuna uhakika maeneo hayo ambayo tumefanya design kama ambavyo nimetangulia kuyasema yatafikiwa na maji kutokea kwenye kituo hiki cha kusukuma maji kwenda kwenye tenki, na baada ya tenki yatashuka kwa mseleleko kwenda kwenye maeneo hayo niliyoyasema. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi waendelee kufanya subira, mradi huu wa kwao, si tuko kwenye majaribio na mradi huu. Kwa nini tunafanya majaribio? Kama nilivyotangulia kusema, wakati tunatekeleza mradi wa Mshikamano tumelaza bomba kilomita 3.1, lakini ukiangalia maeneo haya niliyoyataja yako mbalimbali sana. Mabomba yalilazwa kipindi cha miaka 3 au 4 na mkandarasi aliyotangulia. Haya mabomba yalilazwa kwenye haya maeneo niliyotangulia kuyasema. Kwa hiyo mradi huu unapotoa maji kwenye tenki unaenda kuingiza kwenye haya mabomba ambayo yalilazwa kwa miaka 3, 4, 5 iliyopita. Kwa hiyo kuna changamoto za hapa na pale ambazo tunakutana nazo wakati wa kuingiza maji kwenye hayo mabomba yaliyokuwa yamelazwa miaka hiyo. Kwa hiyo haina maana tumeshindwa, hapana. Tunaendelea, ndio maana nasema kwa muda changamoto hii itakwisha, kwa sababu huu mtandao kama ulivyokuwa nilivyotangulia kusema ulilazwa siku nyingi. Kwa hiyo tunaendelea kuujaribu na kutatua changamoto zake kadri siku zinavyokwenda. Hivi tunavyozungumza eneo la machimbo halina tatizo. Huu mradi unapeleka maji kwenda machimbo pasipokuwa na tatizo. Kwa hiyo na maeneo mengine niliyotangulia kusema pia tutayafikia. Magari 7 umefikiwa kupitia kwenye huu mradi. Kwa hiyo maeneo tayari changamoto zake tumeshazitatua. Kwa hiyo sasa tunaelekea wapi? Watu wa kuelekea Makabe watusubiri, kufika Muhimbili watusubiri. Tunakwenda kutatua changamoto hizi katika muda mfupi ujao.
Ndani ya siku 5 tu baada ya mradi huo kuzinduliwa, sisi tumefikiwa na huduma ya maji kwetu imefika na hatimaye maji kwetu yanatoka. Mungu awabariki, tunashukuru sana DAWASA. Mungu awatangulie kwa kila mtakalolitenda jema katika maisha yenu. Sisi kwa kweli maji ni uhai kwetu, tumeyapata. Asanteni.
Na mwanzo hali ilikuwaje?
Kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu sisi tulikuwa tunanunua ndoo kwa 400 au ukiagiza gari boza lile la lita kuanzia labda 4000 au 6000 kwa shilingi 80,000, lakini bado ilikuwa haichukui muda mrefu, maana lita 1000 15,000. Kwa hali ilivyokuwa ngumu, ilikuwa inatugharimu sana kununua maji. Maisha ya familia, maisha ya maji, kwa siku lazima utumie labda ndoo 10. Kwa kweli ilikuwa inatuumiza na hali ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa tunashukuru.
Tunashukuru sana kwa kweli, maana tulikuwa tunalia, kwa maana tumezungukwa na wote wana maji, si bado tunalia na maji, tunahangaika na maji. Kwa kweli mimi nimeshukuru sana, nimeacha kazi zangu zote, tunasimamia zoezi hili. Asanteni sana. Mimi nimefikiwa na bomba, nimelaziwa bomba, lakini sijatobolewa, lakini na imani nimeona vifaa vimeshushwa. Nashukuru Mungu, huduma na hisi nitaipata na nitaifurahia. Kwa kweli tunamshukuru sana mama.
Swala la maji ndani ya mtaa wangu ni shangwe, kwa sababu huu mtaa wote ni mkubwa sana. Katika mitaa 8 ya kata ya Wazo, mtaa wa Nyakasangwe ni mkubwa kuliko mitaa mingine, na mtaa huu umeanza kupata huduma ya maji ni mpaka sasa hivi naweza nikasema ni 90%. Sehemu zilizobaki ni chache na ni mtaa mzima ulikuwa hauna maji. Kwa hiyo kama ambavyo mwananchi ameelezea furaha yake pale, maana yake ni maeneo karibu 90% wana furaha hiyo ya maji, isipokuwa kuna vipande vichache kama vitatu ambavyo vilikosa huduma hii kutokana na survey ile ya mwanzo ambayo alikuwa anaendesha mkandarasi. Na baada ya mkandarasi DAWASA wanaingia kazini na utaratibu ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo sina tatizo ndani ya mtaa huu, wananchi wangu wote naamini watapata maji kupitia DAWASA. Na DAWASA tunafanya nao kazi vizuri kama ambavyo mama alinieleza pale kama kiongozi, ndivyo ambavyo taarifa hizo tulizonazo na ndivyo tunavyoeleza wananchi, ndio maana wameendelea kuwa kimya. Ingawa mkutano wa juzi kuna ambao waliongea kama mwananchi lazima aongee, lakini taratibu zilikuwa zipo zinaendelea.
Safi. Na hiyo hayo walipatia.